Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika somo la Injili tunamsikia Bwana wetu Yesu Kristo akifundisha lakini na kuwalisha watu. Yesu anaonyesha mfano mzuri sana wa kiongozi anayefahamu kwamba anayeongea nao ni wanadamu, na wanadamu hawa wao wanahisi njaa, njaa huwa inauma. Huyu kiongozi Bwana wetu Yesu Kristo anafundisha lakini na kuwapatia chakula. Huu ni mfano mzuri sana wa wale ambao ni viongozi, kwamba wakati umewalika watu kuja kukaa nao na kuongea nao, usisahau pia ni wanadamu, wanahitaji mapumziko, wanahitaji kunywa maji, wanahitaji kula. Usikishe tu ukiwa unaongea nao tu unaongea nao, inafika mahali wewe mwenyewe unaenda unatoka kidogo, unaenda kunywa chai, si unaenda kupata chakula, afu unarudi unaendelea kuongea na watu wanaopiga miayo. Hii tunapata changamoto leo, tunachangamshwa leo kuiga hii sifa ya Bwana wetu Yesu Kristo ya kuwapenda kondoo wake na kuwajali. Kuwajali. Ikiwa wewe ni padri, paroko, umeitisha mkutano, semina ya parokiani, usisahau kwamba wale ni watu wanahitaji maji, wanahitaji kitu, wanahitaji waweze kula ili waendelee kusikiliza. Usikeshe nao tu siku nzima na hawajaonja kitu chochote. Ile pale ni kuwakosea haki na ni kutokuwajali. Ndugu zangu, pia tusisahau kuna ambao unaweza kuwa nao, mtu anakuomba labda naomba maji, naomba chakula kidogo, kumbe ana ugonjwa wa kisukari, anahitaji ale kidogo. Ukimwacha tu unaweza kushangaa mwenzako anaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo tu watu wa kujali watu. Lakini pia usisahau maskini walio karibu yetu jamani. Kuna watu ambao hawana chakula, hawana kitu chochote, wanahitaji chakula, wanaweza kukuomba, tunaomba chakula tusaidie. Usikatae, jitahidi kutoa ili uweze kuwalisha na wao waweze kula. Njaa inauma, njaa haina cha kusema, wanasema njaa haina bouncer. Kwa hiyo tuwasaidie watu chakula. Tusikubali tu kukaa na chakula vingine vinaoza huko, alafu maskini wako karibu yetu, lakini hatuwapi kitu chochote. Tuwe wakarimu, tuwe kama Bwana wetu Yesu Kristo, tuwalishe wenzetu. Katika somo la kwanza tunasikia mwalimu wa Kiyahudi Gamalieli. Huyu kwa kweli ni mtu mwenye hekima sana. Mfarisayo anawashauri wazee wa Kiyahudi kwamba jamani, hawa mitume tuangalie vizuri sana. Anatoa jibu zuri sana, yani anaongea kwa hekima sana, tuangalie vizuri sana hawa tukihangaika nao, kama hii kazi imetoka kwa Mungu, tutajikuta tunashindana na Mungu na hatutaka tufanikiwe. Lakini kama imetoka kwa wanadamu, tuache tu, itaishia tu. Ndugu zangu, haya ni majibu yenye hekima sana. Majibu yenye hekima sana, yana hekima ndani yake. Tunahitaji watu kama hawa duniani wanaofikiria kabla ya kutenda, wenye utulivu wa akili kabla ya kutoa majibu fulani. Mara nyingi huwa tunashindwa kuamua baadhi ya mambo kwa sababu tunaongozwa na hasira na mihemko mingi, tunashindwa kutulia na kufikiria vizuri. Tunahitaji wakina Gamalieli wa kutetea watu, wa kusaidia watu, wa kuongea kwa hekima. Na sisi tuombe neema ya Mungu pale mahali ambapo tukiulizwa kitu tunajibu haraka haraka kwa hasira na kwa chuki zetu, tunajikuta tunaamua vibaya. Tuombe neema ya Mungu tuweze kuamua vizuri. Lakini pia kama alivyosema Gamalieli, tuangalie wakati mwingine tunaweza kuwa tunapambana na wenzetu, kumbe tunapambana na Mungu. Wale ambao Mungu amewatuma katikati yetu, wale ambao wametumwa kutuambia ukweli, kutusaidia, sisi tukaanza kupambana nao. Pambana nao, tujikuta tukipambana na malaika ambao Mungu ameweka katikati yetu. Tujitahidi tuwe na hekima, tunachoambiwa tutafute busara na hekima iliyopo katikati ya yale maneno tunayoambiwa au ule ushauri tunaopewa. Tusiishie tu kwanza kushambulia na kutukana au pengine na kuwaambia wenzetu unanifuatilia fuatilia maisha yangu. Sisi tuwe na hekima, tuchunguze ni Mungu anaongea na sisi kupitia wenzetu. Tuombe neema ya Mungu basi ya kupata watu kama Gamalieli, na sisi tuwe mmoja wapo wa kutoa ushauri mzuri wa kihekima, wa kutafakari kabla ya kuongea. Tambua siku zote wanasema ukishafungua mdomo ukiongea unajitambulisha jinsi ulivyo. Kwa hiyo jitahidi unapofungua mdomo jitambulishe vizuri, uongee kama kina Gamalieli, utoe hekima nzuri ambayo itakuponya wewe na kuponya watu wengine. Nakutakia siku njema.